Mazee kuna nominated MCA wa UDA mwenye amegenya. Jina yake ni Beth Waheto. Yeye mazee alikuwa nominated MCA wa pande ya Nyandarua, huko hivyo pande za Njabini. Mazee leo kuamkia leo akitoka meeting yenye walikuwa wanafanya ya budget committee na wenzake, unfortunately mazee yeye hakufika mtaa. Ile gari yenye alikuwa nayo usikisa bana ilipitwa nayo hii design unaicheki hapa hivi chini. Alafu mazee Beth akagenya instant there and then. Nimekuwa na cheki ma MCAs kwa hiyo mtaa pamoja na speaker wakitoa condolences zao wakisema vile alikuwa madam mmoja mwenye alikuwa mpoa sana ikikam kwa kufanya kazi, alikuanga honest, alikuanga supportive, na wanasema that kama county assembly wamepoteza mtu mwenye ni important sana mazee ikikam kwao. Na ndio ujue mpaka Beth ni ngori hiyo mtaa yao, yeye amekuwa MCA terms tatu. Unacheki mazee, na wengi wanaingianga term moja kama wameingia ingia, yeye amesukuma terms tatu, inamaanisha ni mtu mwenye watu jo walikuwa wanapenda. But itakuwa tunategea kucheki postmortem. Naona familia inasema mwili ipelekwe pande za Umash Funeral Home, then sasa ndio postmortem itafuata hapo mbele. Statement ingine lazima itatoka kwa familia ikiadvise marafiki na family vile wanaweza kuja maombi pamoja pia na kupanga mambo ya mazishi ya Beth Waheto. Poleni sana mazee, familia ya Beth, kutoka hapa Mtaani TV. Tukikwanga tu hapo kabla tuende, kama unaweza taka kununua airtime kutoka kwa M-Pesa uweke kwa Airtel ama Telkom, angalia hii posta vizuri, paybill iko hapo hivyo, account number utaweka tu hiyo namba yako unataka kununulia, kama ni Airtel, kama ni Telkom, kama ni Safaricom, alafu unamalizia hivyo tu mazee.